Hello, hello my people. Hey, hapa sasa mambo imechemuka. Hapa mambo imechemuka. Kiukweli mimi ninaona kitu. Sijui kama ninaangalia naona peke yangu ama kuna mtu mwingine anaona kama vile ninaona. Yaani mimi ninaona Mungu ambaye anamuongoza na kumlinda Senior Dave. This is another time amemuondoa katika mtego. You know, always mtu akisasemekana ni adui yako, huyo mtu ni adui kweli kweli. Na unajua ndugu zangu, nikwambie, hata adui atakapokuja kukumaliza hawezi akakuja hivi akikuonyesha wasiwasi kuwa amekuja kukumaliza. No my friend, mimi hapa ninaona Officer Charles alikuwa na mbinu ingine, kuna kitu kingine alikuwa anataka kufanya kwa Senior Dave. It's either to kill Senior Dave, kwa sababu amejua uwezi ukaniambia hata kama atakuja hapa aanze kutuambia eti amekuwa sijui wapi wapi, hajaona kile kitu chenye kinaendelea. No, uongo, uongo ndugu zangu. Uwezi ukaniambia eti yeye mahali amekuwa, mahali ameshinda, network imekuwa ikipotea siku hizo zote, anapigiwa simu hapatikani, alafu anakuja kusema eti simu ilikuwa imefanya nini? Eti labda ukiona simu yangu umepiga alafu ijaingia inakuambia sijui nini, ni network hakuna. Hey, hii simu mpya yenye tulinunua, hii simu mpya. I don't believe. Mimi I don't believe for sure. I don't believe. Na ninaongea hii nikiwa na uchungu kwa sababu ninaona there is something ambacho alikuwa amepima. Hey, alikuwa ameweka sumu ndani ya ile soda. Siku gani? Tangu lini? Officer Charles akacha na kinywaji akiwa amempepea Senior Dave. Tangu uanze kufanya kazi na yeye, hata wakienda kwa hoteli, Senior Dave is the one who pays. Saa hii kumetokea wapi? Yaani sijui kama basi asubuhi ilimuingilia kutoka wapi, akuja kuamua hey, kununua kinywaji. Na mimi niliangalia, by the way, angalia hiyo kinywaji ya soda hapo juu. Ile soda imefunguliwa. Haina kale ka kitu huku chini ka kufunika ile soda. Haina. Mimi nimeangalia mpaka nikasumu ile chupa hivi vizuri sana na nikaiangalia. Zile chupa zote zimefunguliwa. And then kitu ingine ambacho inaniambia mimi ninaona kama kulikuwa na sumu ameweka in one of the bottles ili aweze kumletea na kumupatia Senior Dave. I'm very sure huyu mtu again kuna deal ingine imeweza kupangwa kule nje na imesukumwa imeletwa tena kwa Senior Dave. Senior Dave, please Senior Dave, be aware na chunga maisha yako. Kwanza yeye ndiye amekuja hapa ameanza kuleta story za kuwekewa sumu. Yeye ndiye amekuja na 30 stories. Hizo stories hazijakuwa kwa Senior Dave, but yeye amekuja nazo. Mara eti ukinunua chakula nje utawekewa sumu. Ya, hiyo haina shida. Na hii yenye anasema eti wewe najua huwezi niekea sumu, na hata ukiniekea utapaki ukiwa unateseka. Na anaongea akiwa ameangalia chini. Seriously? Mimi nimemwangalia na nimenote mambo mingi sana kwa huyu Officer Charles ambayo yako tofauti. Ana behave different kama vile hajawahi behave. Unajua, wacha nikwambie ndugu yangu, ukitaka kujua yule mtu ambaye anakupurania kitu mbaya, muangalie direct kwa macho yake. Look at that person direct on the eyes. Huyu jamaa amekuwa akiongea kama vile alikuwa anaongea kuhusu sumu, ameangalia chini. Again, amekuja akiwa amejimask. That communicates a lot. Seriously, those things communicates a lot. Kuna kitu ambayo huyu jamaa amekificha. Kuna kitu, kuna mpira ambayo ameanza kucheza. Anaweza akakuja hapa aanze kujifanya yeye ni mzuri, aanze kujifanya ni ukweli alikuwa amepigwa risasi, aanze kujifanya mambo yalikuwa vile yalikuwa. Hey, hey. Senior Dave, be very careful. Be very, very careful. Huyu mtu mimi nilikuwa naona ni kama walikuwa wanamuonea, but I came to realize it's true. This is not a friend.
This is not a true friend. For sure, Senior Dave, you need to be, lazima ujiangalie vizuri. Lazima ujichunge, Senior Dave. Ukiaccept mambo ya huyu jamaa, lakini nashukuru Mungu, we pia umekuwa mwerevu. Umemwambia mimi pia nilikuwa na kasoda kangu, wacha nilete nikunywe. Mwerevu. That is wisdom. Manake the moment ungekubali hiyo kinywaji yake, you never know, hata ungekuwekea dawa ndani ya wewe kulala. Anakupa wewe unakunywa hivi unalala flat. Unaenda kujipata uko sijui hata Kisumu ama umepelekwa sijui wapi. Hujui chenye kiliendelea next. My dear people, that's why nawaambia we need to pray hard for Senior Dave. Manake adui yuko, adui amejaa na adui anazunguka everywhere. Na adui anatafuta Senior Dave akitumia mbinu zozote zile ili aone kama ameweza kumteka Senior Dave. Lakini mimi nashukuru manake Mungu amempatia Senior Dave hekima. Hapa nako pia amemwepusha. Angalia vile amemtoa kule kwa maadui, kwa slaughter room. Amemuondoa kule. Again hapa mimi ninaona ni mtego hii. Seriously, I'm seeing that this is a plan ambayo imepangwa. Maana kama mtu analia, anasema yuko njaa, alafu amepata pesa ya kununua kinywaji kumletea mwenzake, yeye mwenyewe ana complain yuko njaa, si angekula kwanza? Mtu mwenye ana complain yuko njaa atakuwa hana hata pesa ya kukuja kufurahisha wengine. That is it, my people. Siwezi kuwa niko na pesa nikuletee kwako vinywaji na nini, alafu nikuje nikwambie niko njaa. No, that one does not make sense. That one does not make sense. Mimi naendelea kumwangalia huyu ofisa vizuri kwa ukaribu. Hey, lakini sijamuelewa vizuri. Sijamuelewa huyu ofisa abadan kadhan. Sijamuelewa. Angalia yeye venye mwenyewe amekuja, vile amejibrand tofauti. Hana mafua, achatoka sijui anaweza akasema ametoka kwa vumbi, amevaa mask. Kama ametoka kwa vumbi, ameingia ndani, mahali hakuna vumbi, angefanya nini? Na ukiangalia alipoingia ndani for the first time, amecomplain sana kuhusu kamera. That man has complained about the camera. Mpaka anaangalia angalia kwa ukuta akisema eti unajua Senior Dave unaweza ukaweka kamera zingine kwa ukuta. Ina maana anataka kufanya utafiti kama kuna amwambie kama kuna kamera za siri zimewekwa kwa ukuta, asidestroy, alafu amalizane na hii kamera iko mbele yake yenye anaona, amalizane na hawa watu wawili wako kwa studio. Maana hata akimalizana na wao sasa hivi kwa studio, bila hiyo video kutokea nje, fans hawangejua nini kilifanyika. Ile evidence kabla video ijauploadiwa angemalizana nayo, adelete kila kitu, amake sure kila kitu hakuna, ameficha evidence. Mimi sioni huyu mtu vizuri. Hata kama atakuwa na explanation akikuja ndiye atakuwa na mambo mingi ya kuzungumza, but mimi sijamuona vizuri. Sitaki kuongea mingi, hayo ni yale yenye nimeangalia kwa uchache, but kuna a lot of question marks ambazo mimi nimeziweka kwa huyu mwanaume, this so called officer. Mimi nimeweka a lot of question marks, sijamwamini. Kwanza hata ile soda yenyewe amelete, hata kama ilikuwa ikae ni ile hapo punch, inakuanga na brand na kanini kamewekwa hivi, imeng'olewa kila kitu. Why? Why? You know, kuna mambo mingi nimeangalia na kuobserve hapa a lot, but mengine kwa sababu hii nimetengeneza na kuongea kwa haraka na hasira, mengine tutatengeneza as time goes by. We will come. Kama ni mtu kushikwa, lazima ashikwe kiukweli. Senior Dave is passing through a lot of stress kwa sababu ya watu kama hawa, alafu akuje tena kujifanya mzuri. Hey, no, that one will not happen. I tell you my people, that one will not happen. Hata mimi nitapepa panga yangu nionekane hapa Nairobi.
Yes, my people.